Michael Kinyi, jinsi ambavyo ulisema, msafara wa Sambaza Furaha na Safaricom hii leo imefika katika kaunti ya Kiambu, na hapa tunaanza katika mji wa Wangige, ambapo hivi sasa, iwapo mpiga picha wangu anaweza kuonyesha, ni kwamba wakazi wamejitokeza kwa wingi, shughuli inaendelea. Tuna watangazaji wa stesheni tofauti za Royal Media Services, wakiwemo wale watangazaji kutoka Inooro FM, Radio Citizen, pia kuna wanamuziki tajika kutoka eneo la Mlima Kenya. Lakini kando tu na kutoa zawadi za kuku, mbuzi, simu na hata kadi za simu, Safaricom pia imeendelea kuleta huduma mashinani. Iwapo mpiga picha wangu atakuonyesha, kuna duka mpya ambayo tayari imeweza kufunguliwa hapa na ambayo itakuwa inawawezesha wakazi ambao wamekuwa wanatoka hapa wanaelekea maeneo ya Westlands kutafuta huduma za Safaricom. Kwa sasa Safaricom imeleta huduma mashinani, na kwa sasa wakazi wa eneo la Wangige wataweza kupata huduma za Safaricom hapa karibu. Lakini sitanena mengi, kwani nina maafisa wakuu kutoka Safaricom ambao wameweza kutembea pamoja nasi. Labda tupate tu mengi kuhusiana na msafara wa leo na juhudi ambayo Safaricom inafanya kuhakikisha kwamba huduma zao zinafika mashinani. Tutaanza kwanza na majina, utueleze na wadhifa wako katika kampuni ya Safaricom na shughuli ya leo vile inavyoendelea.
Sawa, asanteni sana wasikilizaji na ambao mnatupata leo. Tuko hapa Wangige. Jina langu naitwa Fauzia, nafanya kazi na Safaricom na tuko na furaha furaha sana. Nimefika hapa kama dakika kidogo ifike saa 3 na watu walikuwa shaanza kufika hapa kwa sababu wamejua kuwa wakiona gari hii ya Sambaza Furaha na Safaricom hii Krisi, wanajua ni mambo mazuri yanakuja karibu nayo. So tunasema tunasambaza furaha hii Krisi kwa nini? Tuna celebrate 24 years of Safaricom. Tuna celebrate kuwa na wateja wetu ambao wamesimama nasi kutoka mwaka wa 2000. Wamesimama na sisi for all those years. So tukasema we cannot celebrate for one year only, one day only. Lazima tutembee nchi nzima to celebrate na customers wetu. So tulianza upande wa Rift, tukaenda upande wa Mount Kenya. Last week tulikuwa upande wa Greater Western. Leo tuko hapa Wangige. Tulianza Nairobi on Monday na leo tutaenda mpaka tumalizie msafara wetu upande wa Juja. Kwa hivyo kama uko upande wa Juja, ungana nasi. Leo tuko hapa tumefungua Safaricom Customer Care shop here ilete huduma karibu. Nimeuliza mteja mmoja walikuwa wanaenda wapi kupata huduma, akaniambia walikuwa wanaenda upande wa Westlands ama upande wa Village Market. Ni mbali kidogo, ni mbali kidogo. Sasa hii huduma imekuja hapa, itawasaidia sana. Leo pekee tutafungua 5 more shops that will bring care close to our customers. You know, we tuko na only about maduka about 40, lakini tumeona customers wetu wanataka huduma karibu. Kwa hivyo tumefungua nearly 500, maduka 500 across the country just to bring service close to our customers. Lakini leo tumekuja kufurahia. Leo ni mfumo wa Krismasi, lazima kuku tupeane. Tumepeana kuku, tumepeana mbuzi, tumepeana airtime, wamama wamevaa leso, tumepewa mababa t-shirts na reflector jackets, kofia, airtime. Tukisema wateja wetu asanteni sana, tunawashukuru sana. Na partners wetu Citizen wametusaidia sana tukizunguka nchi nzima. Hii partnership imeendelea kuwa na kuwa, tunasema asanteni sana.
Asante sana, asante sana Michael Kinyi. Huyo ni Fozia ambaye ni mmoja wa maafisa wakuu katika kampuni ya Safaricom, na vile ambavyo nimekueleza Mike ni kwamba tumeanza Wangige, tunaelekea maeneo ya Ruaka, maeneo ya Kiambu, maeneo ya Ruiru hadi kule maeneo ya Juja. Kwa hivyo wakazi wa maeneo yale wanaweza kutusubiri, msafara utafika pale, zawadi ni kemkem na pia huduma zinaletwa mashinani. Mike, naelewa kwamba tunaendelea na mjadala wa FKF kutoka hapa. Tutaendelea kukita kambi katika kaunti ya Kiambu na tutazidi kuwajuza watazamaji wetu ni yepi yatakuwa yakiendelea katika msafara huu wa Sambaza Furaha na Safaricom hii Krisi.
Asante sana Gatete Njoroge ukiwa maeneo ya Kiambu County. We hope that you'll give those people good Christmas as we move on. Julius Yego, one of our former world